Mchezaji ambaye ashaikuwa MVP, mchezaji ambaye ana numbers za kutosha kwenye mpira wa Tanzania. Kwa hiyo ni mchezaji bora kuwahi kutokea kwenye historia ya mpira wa Tanzania, ligi kuu. Tunaweza tukawa tunabishana, tunaongea, lakini facts zinatetewa kwa numbers. Nitataja Stephen Aziz Ki, lakini Aziz ameperform one season, anahitaji msimu miwili, anahitaji msimu wa tatu, anahitaji kuonesha ubora mkubwa sana. Lakini to me Clatous ni mchezaji bora sana. Kuhusu Clatous Chama, mkataba wake kuelekea mwisho na Simba, that's true. Mwishoni mwa mwezi huu mkataba wake unaisha na Simba Sports Club. Maana yake anakuwa mchezaji huru ambaye anakuwa na uwezo wa kwenda popote ambapo anapotaka. Kuhusu wapi ambapo Clatous Chama anataka kwenda, mimi binafsi yangu napenda ama ningependa kumwona Clatous Chama anasalia ndani ya soka, ndani ya klabu ya soka ya Simba. Binafsi yangu, kwa maoni yangu binafsi. Lakini mpira wa miguu kwa shabiki ni burudani, kwa mchezaji ni kazi na ni biashara pia. Kuna maslahi, wana familia wachezaji, wana malengo yao binafsi. Kwa hiyo kwa mchezaji mapenzi ni kwenye fedha, kwa shabiki mapenzi ni kwenye beji ya klabu. Kwa hiyo wapi ambapo Clatous Chama ataenda kucheza msimu ujao ni pale ambapo wamekidhi mahitaji yake, wamekidhi kile ambacho wanahitaji, na mimi hapo ndipo ambapo ataenda kucheza.
Bila shaka Farhani, na wewe umesikia lakini pia kuona kwenye mitandao wanatajwa sana kwenda kwenye klabu ya Young Africans.
Nahisi Christine,
Na wengi wanathibitisha hilo, wanasema tu kwamba ni muda tu ufike tutaona atakwenda kwenye timu hiyo. Unafikiri inawezekana kwenye hilo?
Big names make big stories. Wewe ni mwandishi, moja kati ya sifa ya habari ni prominence. Chama ni prominent figure, mchezaji mkubwa ambaye mara nyingi amekuwa akihusishwa na klabu ya soka ya Yanga. Naamini ni ndoto kwa Yanga kuwa na mchezaji kama Clatous Chota Chama. Ni ndoto ya Yanga kuwa na mchezaji kama Clatous Chota Chama. Ni ndoto ya mashabiki wa Yanga kumwona Clatous Chama anacheza kwenye timu yao. Lakini pia kuhusishwa kwa Chama na Yanga, kwa sababu ni mchezaji ambaye anaelekea mwisho wa mkataba, any team inaweza ikahusishwa, Yanga inaweza ikahusishwa, Azam, timu yoyote inaweza ikahusishwa naye kwa sababu ya ukubwa, ubora wa mchezaji, lakini pia ubora na ukubwa wa timu. Mimi nimesikia kama ambavyo wewe umesikia kuhusu Chama kwenda Yanga, ila ninachofahamu timu zote kubwa zina ofa kwa Chama, Chama ana ofa zao, lakini mwisho wa siku mimi binafsi naishia kwenye kushauri au wengine. Mimi ni mwanangu, mimi ni mshikaji wangu ambaye tunapiga story, mimi naishia kwenye kushauri tu, nashauri. Wengine pia naamini wanaishia kwenye kushauri. Mwenye maamuzi ya mwisho ni mwanasoka mwenyewe. Kwa hiyo maamuzi ya wapi ambapo Clatous Chota Chama anaenda kucheza msimu ujao, mimi sifahamu pia kama ambavyo wewe ufahamu na mimi sifahamu, lakini mimi nilishauri wakati ambapo mimi nafahamu
So wengi wanafikiria endapo akafanikiwa kweli akajiunga na Young Africans, wanasema namba kuipata kwa Young Africans kwa namba ambayo anacheza Chama pengine itakuwa ni ngumu. Unaiona nafasi yake aidha
Chota Chama anacheza ndani ya Yanga. Hakuna timu kwenye huu ukanda, yani chukua Zambia, Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Madagascar, Eritrea, Somalia, wapi Mauritius, timu zote hizi Clatous Chota Chama anacheza bila shida yoyote. Hata Young Africans anacheza. Mpira uko hivi, ndugu zangu waandishi, kuna role na position, kuna nafasi na majukumu. Clatous Chota Chama anaweza akaenda Yanga akacheza nafasi nyingine kwa majukumu mengine, ama nafasi ile ile kwa majukumu mengine. Ni role na position. Stephen Aziz Ki, Yanga kama Chama anaenda Yanga, ana uwezo wa kucheza na Azizi, ana uwezo wa kucheza na Pacome, ana uwezo wa kucheza na Max, kwa sababu ameprove akiwa na timu ya taifa, ameprove popote pale anaweza akacheza na mchezaji yoyote. So to me, kama anaenda Yanga naiona nafasi yake, na si Yanga tu, timu yoyote Afrika hii kusini mwa jangwa la Sahara, Clatous Chama anacheza.
unafikiri labda akiondoka nani Chama pale Simba, replacement ya Simba kwa Chama, kwako wewe unahisi kwamba Simba wanaweza kupata mchezaji ambaye atakuwa ni bora zaidi ya Chama, ili tu mashabiki tu waridhike na mchezaji huyo, wapate replacement kwa Simba, au Simba pia watakuwa wamechelewa, akiondoka atakuwa amechelewa pia kupata replacement bora?
Simba washaikuwa na Emmanuel Okwi, Patrick Mwafisango, sawa? People come and go.
Yes.
Yaani wachezaji huja na kuondoka. Kwani alivyofariki Mafisango ulitegemea atakuja midfielder wa kariba ya Clatous Chama? Ulitegemea Emmanuel Okwi alivyoondoka angekuja mchezaji wa kariba yake? Players come and go. Watu watakuja, replacement itapatikana, wataonesha ubora.
Kwa tetesi ambazo zinaonekana za Simba kwenye usajili wa mwaka huu, kwa kweli unahisi kwamba Simba mwakani itakuwa ni timu bora?
Kwa mwaka ni taratibu. Building ya timu inataka muda, taratibu. With time timu inaondosha wachezaji wengi, wanakuja wachezaji wengi wapya. Kwa muda naamini itafanya vizuri.
Unatamani Simba iwe katika engo ipi kwenye midfielder, forward, mabeki? Unatamani Simba wafanye build up sehemu gani hasa?
Nadhani timu inahitaji reshuffle yote. Ulinzi, midfielder na ushambuliaji.
Thank you.
Asanteni wao. Poa.